Tunarudi hapa mtaani sasa. Weekend ya KPL SportPesa Premier League kali sana. Kuna magame kali sana hii weekend. Sofapaka wanakutana na Gor, AFC wanakutana na Ulinzi, KCB wanacheza, Chemo wanacheza, kuna magame kibao. K-Sharks wanacheza pia. Nani anashinda? Nani anashindwa? Nani ako form? Nani anaongoza? Mathare watarecover? Twende huku nje tusikie wasee ama vipi? Twende.
Mchuano wa Vihiga United na Posta Rangers, naona Posta Rangers wakiibuka na ushindi, kukusudia jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, safu ya ulinzi, safu ya katikati na safu ya mashambulizi, wamekuwa wakicheza vizuri na wanacheza kama timu. Alafu pia kukusudia kwamba kuna huu mshambulizi wao matata Calvin Odongo ambaye amekuwa akifanya makubwa na amekuwa ni mwiba katika defense nyingi za timu nyingi katika ligi kuu ya Premier nchini. Kwa hivyo unaona Posta Rangers kidogo wakicheza jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza wataibuka na ushindi.
So Bandari are in town against Kariobangi Sharks in the Kenyan Premier League. What a game this promises to be. The two teams clashed in the SportPesa Super Cup a few weeks ago. Sharks carried the day, and therefore Bandari will try and get a go at them to try and get better. And remember, they have the extra incentive of getting to the top of the table if they win this one. They have showed the kind of mettle the team from Mombasa have. Ground out results when they needed to. And I see this one, they have the chance. They want to be on top of the table ahead of Mathare United.
Ukianzia hapa kwa Western Stima na Nakumatt, hapo wekea Nakumatt, hapo kwa Vihiga United na Posta, hapo unachukua Posta. Kwa FC Leopards na Ulinzi, hapo wekea Leopards hapo. KCB na Sony wekea Sony. Zoo Kericho hapo ni Mathare, alafu Sofapaka hapo ni draw.
Ndio, kati ya KCB na Sony Sugar napatia Sony Sugar. Naona wako na upper hand kwa KCB fixture. Details tutajua zaidi. Zoo na Mathare napatia Mathare. Zoo kwangu tangu wauze Kipkurui to Gor Mahia, so far sioni ukali yao yenyewe kuwa kubwa sana na sijafuatilia sana lakini sioni wakishinda hii fixture yao na Mathare. Alafu Sofapaka na Gor Mahia, Sofapaka hawana nini ya bahati, watanyoroshwa kama kawa. Watanyoroshwa zaidi na Gor Mahia. Gor Mahia sasa yenyewe hata ni timu ya Afrika, hata si timu ya Kenya. Kwa wako ligi yao, Sofapaka sasa kaweza wafikia. Hata draw Sofapaka haiwezi fika. Hii ya Zoo na Mathare labda inaweza toka draw. Kani mbaya sana lakini napatia Mathare upper hand.
We have AFC Leopards against Ulinzi, two teams that are not motivated by any standards because they are occupying page 2 of the table. They have been inconsistent, playing very boring football and having problems of their own. So this one is honestly a dead rubber. I don't expect them to do much.
Mchuano wa leo upande wa AFC Leopards na Ulinzi Stars, kidogo AFC Leopards mambo hayajakuwa ni mazuri, wamekuwa wakisuasua, kumekuwa na mvutano wa hapa na pale, mgogoro wa uongozi, mgogoro wa klabu, mgogoro wa ukufunzi. Hivi karibuni walibadilisha mkufunzi tena, wameleta jamaa wa Rwanda. Tunatumai kidogo itawabidi wapigane kufa na kupona na wacheze zaidi ambavyo wao hucheza, ndiposa waweze kustahimili makali ya Ulinzi Stars. Kwangu Ulinzi Stars wanapigwa upatu kuibuka washindi siku ya leo. Kwa hivyo itabidi AFC Leopards wajikakamue na wacheze vilivyo, wafunge kila mahali zile loopholes ambazo husema kuwa saa zingine ni vizuri wazizibe, zinaweza wasaidia, japokuwa pengine wanaweza shindwa na lakini wasifungwe pia magoli mengi. Kwa hivyo.